Pamoja na wakulima wamemtaka waziri wa kilimo nchini Mithika Linturi kujiuzulu mara moja iwapo atazidi kukimya kuhusiana na swala la mbolea ghushi nchini. Haya yakijiri, Wizara ya Kilimo imetoa agizo la kupigwa marufuku kwa usambazaji wa mbolea aina ya Kel Chemicals. Sheila Chelangat amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Suala la uwepo wa mbolea ghushi linaendelea kuzua mijadala kote nchini, sababu kuu ikiwa kuwa huu ndio msimu wa upanzi. Wengi wa wakulima hawa wanataja kuwa wamelazimika kusafiri masafa marefu kununua mbolea kutoka kwa maduka binafsi.
Nimejiandikisha na nikapata message na nikaenda na nikachukua, lakini ni fake. Heri ninunue ile mzuri kilo 10 kuliko kilo 50 fake.
Hii leo kamati ya Seneti ya Kilimo ilizuru eneo la Laikipia ikiendeleza uchunguzi kuhusu jinsi mbolea hiyo ghushi ilivyowafikia wakulima na inavyowaathiri. Wamemkashifu waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa kile wanachokitaja kushindwa kutekeleza majukumu yake na kusema kuwa uwepo wa mbolea hii inahujumu juhudi za serikali za kuimarisha uzalishaji wa chakula nchini.
We have people who supplied this fertilizer. Huyu ndugu yangu amekaa hapa anajua nani alimpea hiyo mbolea kwa cereal board. We must get to them and arrest them.
Pia kuna utepetevu. Pia nikitoka hapa katika kuwaita, ningependa nijue pia vyombo vya usalama, DCI anafanya nini? Sijasikia mtu ameshikwa, sababu hiyo ni kazi yetu. Sijasikia mtu ameshikwa kwamba ameleta mbolea ghushi.
Hayo yakijiri, Wizara ya Kilimo imetoa agizo rasmi ya kupiga marufuku usambazaji wa mbolea ya aina ya Kel Chemicals, wakulima kote nchini wakiombwa kusitisha matumizi ya mbolea hiyo. Aidha, wizara hii imetaja kuwa KEBS imeanzisha hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya Kel. Hata hivyo, wakulima wanasema suala hili linafaa kuchukuliwa na uzito zaidi, kwani tayari mbolea hiyo imenaswa katika maeneo kadhaa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.